Africans jana walitoa taarifa kuhusiana na kujibu sehemu ya maswali mengi zaidi ambayo yamekuwa yakiulizwa na wadau mbalimbali, ambapo Young Africans siku ya jana wametoa taarifa kwa umma ambayo imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu swala la mchezaji Feisal Salum Abdallah. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka ripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei mwaka 2024, kwa maana ya mwakani, kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Lakini pia klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi, na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuongezea mikataba wa wachezaji wake wanaofanya vizuri, uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Manake ile swala la nyongeza ya mkataba hapa, kama wataridhia basi litaongezwa. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Hii taarifa ilitolewa jana na ofisi ya mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Young Africans. Kuna mchambuzi mmoja ambaye amebobea katika masuala ya kiuchumi ambaye anaangazia pia mambo ya branding and art, mambo ya namna ambavyo unapaswa kuweza kuchapisha ile chapauza yako wewe kwenye football, anaitwa Skanda. Kama wewe utakuwa ni miongoni mwa wafuatiliaji, kuna chapisho ambalo kaliandika hapa, nadhani ni vyema pia kushare na wewe Swahiba ambao wanatusikiliza kabla tujatoa pia mtazamo wetu katika eneo hili. Anaandika kuhusiana na ili chapisho ambalo Young Africans wamelitoa. Jambo la kwanza ambalo ameandika, anasema ukisoma kwa makini sana utagundua kuwa uongozi wa Young Africans una tatizo la mahusiano na Feisal, na kwa namna ya maandishi haya ni kwamba Feitoto aliwahi kuufuata uongozi kwa maboresho ya mkataba akadharauliwa, si ndio? Ukisoma ile wanasema read between lines, unaweza ukaliona hilo. Jambo la pili, sio kwamba Yanga hawawezi kumwacha Feisal aende sehemu nyingine, ila neno maslahi ndilo ambalo linaonekana kuumiza uongozi sababu ya hadhi ya mwekezaji wa Yanga Gharib Said Mohamed maarufu kama GSM, si ndio? Huyu ni mwekezaji wa Yanga na ni tajiri asiyeweza kushindwa nadhani kufikia maslahi ya Feitoto. Hivyo Fei kuondoka kisa maslahi yake kutofikiwa na Young Africans, bila shaka hii itakuwa ni matusi kwa mwekezaji, kwa sababu Fei ataondoka na watu hapa ambao ni mashabiki wake lialia. Ukisoma Cuba nadhani unawezekana uko umelielewa zaidi.
Ndio.
Jambo la tatu, ukisoma hii taarifa kwa jicho kuu utagundua kuwa Yanga wanatengeneza namna ionekane kuna klabu inamtaka na ndio inamshawishi, lakini tatizo mama hapa sio hiyo club, bali ni mahusiano mabovu ya uongozi na mchezaji. Thamani sio pesa, wakati mwingine thamani inawezekana pia ikawa ni utu, si ndio? Lakini juzi meneja wa habari alikuwa Buguruni akiongea kwa kejeli kuhusu mchezaji na ugali kwa sukari. Mnakumbuka ili tulilizungumzia hapa, mambo ya kishabiki haya.
Yeah.
Lakini leo ofisi ya mtendaji mkuu inatoa taarifa ya uhitaji wa mchezaji kutokana na uwezo wake na utayari wa kuendelea naye. Kuna tatizo la namna ya kuiongelea nembo ya club na kulinda hadhi ya wachezaji. Kulikuwa hakuna haja ya mashabiki ama uongozi, yani Ally Kamwe ni sehemu ya uongozi wa klabu ya soka, maana ni meneja wa habari, kwenda kutengeneza mazingira ya kufanya yani kejeli ama kebehi kutokana na kile ambacho alikizungumza Mama Feisal Salum. Wakati huo uongozi wa Yanga unamtambua Fei kama bado mchezaji halali wa klabu ya soka ya Young Africans. Kumwandikia barua ya kumuita kazini, yani kambini, maana yake bado klabu haijampa thamani, si ndio? Alipaswa kuitwa mezani kwanza, sio kambini, sababu ya migogoro iliyopo, kisha baada ya makubaliano aende kambini. Maana unamhitaji kambini mtu wakati ambaye bado hamjakubaliana, hamjakaa kwanza kuzungumza ile dhamira ya ninyi kumuongezea yale maslahi ambayo yeye anayataka, si ndio?
Ndio.
Maanake lazima mkae kwanza mezani, mzungumze.
Lazima mzungumze.
Baada ya kuzungumza sasa mmekubaliana au mmeshindwana, ndo mnatoa maamuzi yenu mengine.
Unasemaje upo tayari kumwongezea mchezaji mkataba wakati huu alionao anataka kuuvunja? Inaonyesha pia kuna shida ya namna ya kutafsiri mambo kwa watu wa ndani wa club. Ilipaswa kuwa kipaumbele kuboresha na kumuondoa abaki, sio kuongeza tatizo. Swala hili linaonekana kuwa na mvutano mkubwa sana, kwa sababu inawezekana kuna watu ambao wanalinda maslahi yao ndani ya mgogoro na kuna watu wengine ambao wanalitizama hili jambo kama sehemu ya kwenda kuvuna maslahi yao makubwa zaidi. Unakubaliana na hizi fact ambazo zimezungumzwa, ambazo zingine pia tulipata nafasi ya kuzizungumza hapa na Skanda ambaye amebobea pia katika masuala ya kuwapa hadhi wadau wa football na mashabiki, viongozi wa club na hata wachezaji wenyewe.
Na mimi naongezea hapo hapo nyingine ya kwangu ya haraka haraka. Inatumika pia kama kufanya mambo baadhi ya siri. Yani ni kama kuondosha zile trending story, iwepo story nyingine. Leo Simba si anacheza? Jana Faisal kapeleka barua, si wamemjibu hapo hapo? Kwani Yanga alikuwa hajawahi kumwambia Faisal aende kambini? Nadhani tumeelewana. Yaani kuweka usawa kwenye kuzungumzwa, yani kufuatiliwa. Siku na mitandao siku hizi watu wanafuatilia, Yanga wamesemaje, wamesemaje.
Mitandao ipo.
Nadhani hilo lipo. Mwenyewe nilijiuliza baadhi ya vitu kama hivyo kwamba mchezaji ameshaomba kuvunja mkataba. Kwanza sio ameshaomba, amewahi kununua mkataba walionao yeye mwenyewe bila kuhusisha pande yote ile, ikashindikana. Na ilivyoshindikana, Yanga leo wanakuja kusema pia wako tayari kuboresha maslahi. Na ukiachilia mbali ile wasema kuboresha maslahi, mchezaji mwenyewe ashaambia msimamo wa familia si tuliusikia jamani. Msimamo wa familia si ni Faisal aondoke Yanga. Yaani huyo mchezaji huyo mkataba anaongezaje? Yaani hao maboresho anafikia vipi? Sijui, kwa sababu wanakwambia hakuna linaloshindikana kwenye fedha. Lakini at the same time ukiangalia ilivyokaa kwamba tayari mchezaji anahitaji kuondoka. Na ukiangalia kwenye upande mwingine, siko mbali sana na alichokiandika. Ukiangalia pia kwenye upande mwingine, ni dhahiri inaonekana Faisal alishafanya hivyo. Na inawezekana pia yeye jana kupeleka malalamiko yake TFF, inawezekana si tukamchukulia poa ama tukaona kama alikosea. Inawezekana alishafanya hivyo ikachukuliwa poa. Yaani bana, sisi tunataka Faisal wewe uendelee kubakia, hakuna kuondoka. Inawezekana pia hilo jambo likawepo, ndio maana ameamua kupeleka kule, na baadaye anaweza akaibuka mambo mengine mengi. Yaani mimi sidhani kama mchezaji sidhani kama Faisal hajui ni wapi ambapo anatakiwa kufanya majukumu ama anatakiwa kufikisha malalamiko yake ama kila ambacho anakihitaji. Nadhani hiyo changamoto ipo. Na ilianzia pia hata kwenye utani wa ugali sukari. Sawa ni utani, lakini anachozungumza inawezekana asiwa hakumaanisha moja kwa moja kwenye ugali sukari, lakini alimaanisha ile changamoto ambayo anakutana nayo.
Anakutana nayo.
Sasa majibu yaliyokuja kutoka, yani ni kama sasa wameanza kutaniana utani wa babu na mjukuu ama bibi na mjukuu, wakati ni kitu serious.
Okay. Sawa, kuitwa kazini kwa Feitoto kwa sababu hukumu imeshatolewa, si ndio? Inafanya majukumu yake kwa maandishi, kwa maana Yanga ni kama wanafanya majukumu kwa maandishi ili kutunza kumbukumbu za kiutendaji. Sio kwamba wao inawezekana wakawa wanahitaji sana, bali wao watakuwa wanatengeneza mazingira kufuata zile protocol za masuala ya kiuendeshaji wa ofisi. Kuongezewa mkataba wapo tayari kwa mujibu wa chapisho lao endapo makubaliano yakifikiwa, sio kumlazimisha mchezaji. Inawezekana ndio maana barua imesema wapo tayari kumwachia aende kama wakiafikiana kwa kufuata sheria za CAF ama TFF.
Kwamba Faisal hakuwahi kuomba makubaliano.
Sasa hilo swali lako Omari ni gumu kulijibia kwa sababu hakuna sehemu ambapo Young Africans wamezungumza.
Yaani tunajiuliza tu wenyewe kwamba Faisal, ujue mtu ikifika hatua ametoka nje, yani amesha, sidhani kama hakuwahi kuongea nao. Yaani sidhani.
Inawezekana.
Inawezekana alishafanya hivyo.
Yes, inawezekana. Inawezekana pia Yanga ni kama haitengenezi namna ya kuonyesha kwamba kuna klabu ambayo inamtaka. Kama hakuna klabu hivi mchezaji anawezaje kuvunja mkataba katikati ya msimu?
Ili aende wapi sasa?
Ina maana uchunguzi ukifanyika unaweza ukaujiuliza pia Hata ule mzigo ambao Feisal alikuwa ameuweka pia alikuwa ameutoa wapi? Si ndio maswali machache ya kujiuliza eh?
Yeah, maana maisha magumu. Mpunga aliotoa wapi milioni 112?
Lakini hizi club za Simba na Young Africans ni klabu ambazo zimejaa utani sana wa jadi, si ndio? Pindi wanapokuwa wanawakilisha kwenye hadhira yao, nadhani wao wameonekana kuwa wanatanguliza zaidi ile priority ya ushabiki. Yaani haijalishi wao matokeo yale ya ushabiki au jambo ambalo wao wanaweza kuwa wanaenda kulifanya nje linaweza likawa lina faida ama lina hasara au linajenga au linabomoa kwa namna gani zaidi. Na ukiangalia pia kuna muda mwingine mambo mengine yanatekelezwa kama makosa ya kibinadamu. Mfano issue ya Feisal Salum Abdallah, si ndio eh? Kwenye timu zetu swala la wewe Kimwaga leo kuondoka na ulionyesha mchango mkubwa sana kuufanya, lakini kesho kuonekana si lolote, si chochote kwa mashabiki, ni kitu cha kulala au kusinzia na kufumbua.
Na kusahau mashabiki ni wepesi sana na wanakukaribisha kwa moyo mmoja ukishaondoka sasa.
Mapema sana mno.
Lakini thamani ya mchezaji sinatekelezwa kutokana na mkataba wake.
Yeah.
Maana yake hivi wewe mfano umeingia mkataba na mwenye nyumba.
Ndio.
Mwenye nyumba umeingia naye mkataba wa miezi 6. Umekaa baada ya miezi miwili mwenye nyumba anafika sasa, bana sikia, nataka tuboreshe mkataba wako. Sawa eh? Nataka uniongezee hela hapa kwenye kiwango fulani ambacho wewe
Wewe.
uko nacho. Yaani tofauti na mazingira ambayo mlikuwa mmesign.
Mkataba si haujaisha sasa.
Asi ndio nasema sasa.
Sisi mkataba hujaisha.
Nisikilizeni kwanza. Maboresho ya mkataba uongeze pesa zaidi ya miezi ijayo, si ndio? Miezi 6 ijayo. Hivyo utaendelea kuwepo ama utakimbia au utaomba contract ile ivunjike ili kila mmoja achukue 50 zake?
Kama kuna hela nilikuwa nimetoa, itabidi anirudishie na fidia kabisa.
Naangalia kwanza na upepo uliopo nje. Kuna sehemu nyingine ya kwenda kama hamna. Mkataba unakaa nao afu subiri kwanza ukishaisha afu ndio tutaboresha.
Ndio ameshakwambia sasa muongeze.
Sitaki mimi natembea na mkataba wangu bana.
Kwa hiyo inawezekana Feisal Salum anaitwa mezani kwa sababu mkataba wake haujaisha na Yanga. Kwa Yanga kisheria wana nafasi ya kukaa naye, kuzungumza naye, then wao waamue, kwa sababu yote yatazungumzwa, hata kamati ya sheria na nini watashauri, lakini mwisho wa siku
Yeah. Feisal atarudi Yanga tu.
Feisal manake bado yeye ni mali ya Young Africans.
Hakuna namna. Yaani wewe Feisal ni mali ya Yanga.
Labda kama alimfanyia, kuna kitu kimoja alizungumza hapo kwamba inabidi kukubaliana, yani kwa mchezaji, kwa maana kuongeza mkataba na kuangalia jinsi ambavyo yeye anaongeza mpunga mwingine. Wenzetu wanatikisa pale mkataba ambapo unapokwenda kuisha kwamba baki miezi mitatu ndo tunaangalia.
Sisi huku
Sisi sasa Feisal yeye sijui
Sasa Feisal sio kutikisa sasa.
Feisal yeye amesusa
Yaani sio kutikisa, yani
labda kama alimwambia bana Feisal tutafanya verbal agreement kwa mdomo bana, tutaangalia baada ya mwaka mmoja hivi labda tutakuongezea ongezea hivi
hivi mkataba wa Feisal unaisha mwakani?
tarehe 30 mwezi Mei.
tutaangalia angalia.
Guys, ili jambo ukilitizama kila upande ambao unautizama una hasi pamoja na chanya.
Na chanya.